Tutakomesha kabisa biashara za utapeli wa ardhi. Na hii naomba niwathibitishie. Wamejiinua baadhi ya watu kusumbua watu, lakini zaidi katika kila mahali kumekuwa kuna udanganyifu wa kutosha. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatulia katika maeneo yao bila kuletewa vurugu za aina yoyote. Na nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Halima kwa sababu tayari amekushafungua mpaka kliniki ya kusikiliza migogoro ya ardhi. Na niwaombe au kuwataka kuwa wilaya pia wengine wafanye hivyo hivyo kwa kusaidiana pia na vyombo. Kumekuwa pia kuna michezo ya wakati fulani mwenye haki anakosa haki, au wakati fulani asiye na haki analazimisha haki iwe yake. Sasa tujue kabisa kwamba hatupaswi kuwa waongo waongo. Mmepata mkuu wa mkoa ambaye huwa nimenyooka namna hii vizuri. Na hata wale watu wa makazi ambao pia mmepima na nyinyi mkaangalie, mwanasheria ambaye tulikuwa tunajibizana hapa, mkaangalie vizuri, maana hizi sheria wote tumefundisha na maprofesa hao hao. Mkaangalie vizuri kabla tujaanza kugeuzana vizuri wenyewe, kwamba tunapokuja mahali popote penye contradiction za statements, hebu jiangalieni vizuri sana zinahusu nini. Huku tunauza kama madalali, huku tumenunua milioni 800. Tunategemea kutoka kwenye sheria tuondoe hizi paradoxes, tuondoe haya mambo ambayo yatatusumbua watu wengine ambao sio wanasheria, tupate statements zilizonyoka. Na lakini mwisho wa siku ni kwamba kitu kinachozungumza kama ni mahakamani au ni kitu gani, ni nyaraka. Ni nyaraka. Na ninyi wananchi, kama kuna jambo lolote lile mnakuja kuliona ambalo linakwenda mrama, msisubiri mpaka mkuu wa mkoa afike. Ni kuyaripoti mapema. Lakini kwenye baadhi ya maeneo, ndio maana nilimnyoshia mkono mwenyekiti, kwenye baadhi ya maeneo mengi hao wenye viti ndio wamekuwa wakitupeleka mkenge kwenye maeneo mengi sana. Mwenyekiti, kuna eneo nimekwenda mimi, nafikiri umeona kuna maeneo yanauzwa zaidi ya mara tatu. Lakini vile vile tena kwenye ofisi ya kamishna msaidizi unakuta pia kuna eneo lina hati, lakini tena limefyatuliwa nini? Hati. Nimpongeze sana pia kamishna, amedhibiti mifumo yake pale ardhi. Hiyo tabia ya kufyatua fyatua hiyo sasa inakwenda kuisha, na hili sikishikilia hivyo hivyo, kwa sababu wananchi watalia. Wewe fikiria, unanunua ardhi yako leo, lakini kesho mtu anakuja anakuambia nina hati, utajisikiaje? Na nyinyi mnazungumza hizi hela chache, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa, kuna watu wamedhulumiwa hela kubwa zaidi, na tumeona maeneo mengi ni ya wazi. Ni vizuri pengine pia halmashauri ya Kigamboni, mkurugenzi huko hapo, kuanza kufanya uhakiki wa kina kuhusu wamiliki wa maeneo haya, ili mwanze kuzipata hizo contradiction mapema.